Ukiwacha kazi usijaribu kunikaribia, ulaaniwe na ufe kabla wakati wako,
Oh my God.
sababu utaenda kuaibisha the gospel. Kutogozaga watu tu, simama kwa mkutano unaanza kutogoza watu tu ndio wakulipie nyumba. Fanya kazi kama watu wengine, toa sadaka kama watu wengine, hubiri mpaka kanisa yako iwe na uwezo mkubwa. Ati ukisimama tu kila saa yote ni kutoa. Tunatafuta Mnigeria aje atufundishe kutoa. Tunalete Mugana Kenya aje atutabirie Wagana, Waganda.
Come again.
Kwani dola ya Waganda na ya Tanzania na ya Kenya nani iko juu?
This man.
Kila saa mtu akiamka, I can see in the Lord, I can see in the realm of the spirit Kenya. Pray for one big government man.
Unasikia wewe?
Mbona hatuja kuona kule mochari, kule hospitali ukitabiri? Kana hao si watu? Si ni watu hao?
Yes.
Kwani unaonyesha tu wale watu wa government? Kwani hao wengine si watu wanakufa barabarani? Kila saa mkiamka, I can see Kenya, si mama yako.
God have mercy upon us. Very interesting.
Hii madhabahu imeharibika.
God forbid.
Na ni sisi wahubiri makonime ni waongo.
Allah.
Watu wanahubiri kitu hawajui, sababu umetoka university na ka English tu, nothing.
Is there anything wrong with your head? Yes.
Hauna hata akaunti ya dola, kakitu tu takataka tu, unababaika. Hakuna Yesu kama huyo anaweza babaika hivyo. Liars and conmen are you lies Christian?
Kichwa yako iko sawa, are you mad?
Take me where you want to. Vote no for me.
What?
Vote no for me.
Jesus.
Haiwezekani huyu Mungu atakaa biguni na tukule meza ya Bwana hapa kila siku na tukae kama Tukae kama Wakati nikimuoa kanisani kule kwetu, wazee waliinuka, maashas wakasema hawezi kutukumbuka na tumemtumikia. Oh. Maashas wakainuka.
Can you go straight to the point?
Kuna wazee walikuwa nataka nioe manti zao, sister zao, watoto zao. Sasa nilipomtangaza wanawake 500 waliinuka na viboshi.
What?
500. Nilikuwa napewa gari, ni Mungu amesema. Napewa milioni 3, ni Mungu amesema. Kuna mmoja alinipatia shamba nikauza 45 million kabla harusi. Si unajua niko na kaujela. Alikuwa mzee kuliko mimi 3 years. Sasa imagine ako na 70 gapi? 77.
What did you say?
Seven, alikuwa na 4 years mbele yangu. Na hii baridi yote. Hata tungekuwa tumekunywa hiyo Piriton tumekufa.
Ni kama kuna mtu aliacha kazi alafu akaenda kusumbua apostle. Sasa sijui huyo mtu alikuwa anataka apostle afanye nini? Yaani wewe uache kazi jemoa juu umeacha kazi alafu uende huko umuombe support. Kwanza anasema huyo mtu ni kama alikuwa a lady. So after huyo lady aliacha kazi kimakusudi, sasa alikuwa na time mikutano ya church. Mahali sasa watu wameenda kupatana, yeye anaenda kukatia katia wanaume ndio at least achangishe pesa yafanye nini? Ya matumizi. So apostle ni kama alirealize hiyo kitu. Hey, amempiga lecture kanisani mazee, na venye mwaka imeanza. Yaani mwaka imeanza tu na apostle asha lecture mtu. Wewe usikie hata anasema ile siku alitaka kuwa huyu bibi yake, ati kuna watu walikuwa washampangia, ati wanataka awe dada zao, awe anti zao, hawakutaka awe huyu Gen Z. Apostle naye ni nani? Unajua leo amelecture pia Prophet Owuor vibaya sana.
Kuna kitu naona inanikasirisha sana.
Ya huyu mzee alisema ati watu sijui wameponywa.
Yes.
Sasa watu wakiponywa, madaktari wanakuja kufanya nini kwa kanisa?
Why are you asking me a simple question like that?
Shut up. Don't bring nonsense. Yule mwanamke ambaye alikuwa amekunywa madawa, ametibiwa na madaktari, Matthew 9. Alitibiwa na madaktari, pesa zikaisha. Akaenda she was bleeding. Akashika nguo ya Yesu. Yesu alimuitia madaktari.
My friend.
Hapo ndio mimi naona nyinyi wazee itabidi mkunywe Panadol. Sisemi hakuna miujiza, lakini sasa hii madaktari wanakuja na vitu kwa crusade. Unajua kuna mama moja alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anafanya hivyo. Anakuja na watu na karatasi imeandikwa amepona. Do you remember that lady? Sitamtaja jina. Mimi sijasema hakuna miujiza, iko, lakini mnafanya kuna uganga ndani. How can doctors come to prove people in the church? Ask yourself that question. Na nimeona wewe msee umeombea sijui president wa wapi, ameshikwa sasa. Sasa prophet bona hauko prophet. Bona prophet haukumwambia unakuja kushikwa na America?
Sorry, sorry.
I'm older than you. I'm 73. Stop those drama. You are destroying the gospel of Jesus Christ.
Really?
Sisemi hakuna miujiza. Iko, lakini mnaongeza chumvi sana. Hawa madaktari walikujaji mpaka kwa crusade. Walikujaji kwa crusade. Watu ukiwaombea mpaka daktari aje adhibitishie.
Yes.
Shut up.
Yesu!
What did you say? Funga mdomo yako.
Jemo hana shida na prophetic work. Jemo hana shida na miracles. Jemo ako na shida na wale madaktari walipatikana kwa crusade. Because apostle anasema vizuri, kama we ni prophetic ama we uko na uwezo wa kufanya miujiza, umeponya watu, ni lazima madaktari wakuje kuconfirm ya kwamba hawa watu umewaponya. Apostle anasema hiyo ni aibu sana Prophet Owuor alileta. Anasema Prophet Owuor awachane na hii mchezo yake. Kitu ya kwanza Apostle anasema kama umetibu watu miraculously, daktari hafai kuconfirm cause already huyo mtu mwenyewe anakuangasha kuwa healed, anaweza confirm, anaweza simama aseme nasikia niko fiti, lakini si ati daktari akuje na makaratasi na vipimo ati apime ndio huyo mtu ijulikane amepona. Hiyo jamaa amesema ni upuzi. Jambo namba 2, ametuma warning kwa Prophet Owuor. Anaambia Prophet Owuor yeye hawezi mwambia kitu kwa sababu kitu ya kwanza Prophet Owuor ni mdogo kwake. Jemo anasema yeye ako 74 years old. Ati Prophet Owuor huyo ni kijana mdogo sana, ni Gen Z kwake. So anasema hiyo vitu alifanya huko zilileta wasiwasi sana kwa imani, ilifanya watu wakashuku, kwani huyu pastor ama huyu prophet hajiamini. So apostle ametuma onyo hiyo, mkae mkijua hiyo crusade haikufurahisha commander.